Nilivyokufahamisha hapo awali ni kwamba tunafika kule KICC ambako kuna maonesho ambayo yanaendelea kwa sasa. Tunaungana naye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Expo Group East Africa ambaye ni Duncan Njagi. Duncan, sijui ni kipi ambacho kimekuwa kikiendelea tangu mwanze na hii leo ni vipi, ni kipi kikubwa ambacho mnakidhaminia kukifanya?
Asanti. Kwa leo ni maonyesho ya 25 ya sekta za mining, water tech, roofing na pia tunasherehekea miaka 25 kwa hii maonyesho. Hii maonyesho yamelete vifaa vya kisasa.
Vifaa hivi jamani, unaweza tuelezea ni vya nini na mnadhaminia kufanya nini iwapo maonesho haya yakikamilika?
Yakikamilika hii maonyesho,
Endelea tu.
nimekupoteza kidogo.
Nauliza iwapo hii leo maonesho haya na vifaa ambavyo mnaonesha ni vya kufanyia nini na mnatarajia nini maonesho yakikamilika?
Maonyesho ya leo yako katika sekta mbalimbali, kuna ile ya ujenzi, kuna ile ya madini, kuna ile ya maji. Tuko na makampuni 180 kutoka nchi 42 wamelete teknolojia ya kisasa. Hao exhibitors wanataka wapate ile kwa kizungu tunaita joint venture na pia kufungua viwanda humu Kenya ama East Africa. Kwa hiyo maonyesho yakiisha, hiyo ndio tungependa tuone wanaleta ajira na teknolojia ya kisasa.
Shukran sana. Hii teknolojia pengine unaweza tuelezea kwa kifupi hii teknolojia ni kuhusu nini, na tukikamilisha utueleze kuhusu miaka hii 25 mnasema ni Silver Jubilee.
Nimekupoteza tena.
Duncan, nauliza hivi, haya vifaa hivi ni aina gani ambayo na teknolojia mpya ambayo mnataka kuonesha Wakenya, na miaka 25 baadaye ni kipi ambacho mnakisherehekea?
Naam, nitarudia tena. Kuna teknolojia mbalimbali kama ile ya teknolojia ya kujenga nyumba ya kisasa, vifaa za kuchimba madini, kama generator, kuna light expo, vifaa ziko nyingi lakini ya kisasa. Tunasherekea manake kuna kampuni zingine zimerudi hapa for the last miaka 5 wamefungua viwanda humu Kenya. So tunasherekea, tunajivunia tumelete investors humu nchini.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Expo Group East Africa akiwa kwenye jumba la KICC.